Kama mnavyokumbuka, mwezi uliopita tulitangaza rasmi kuwa na mbio za hisani za NMB ambazo tunashirikiana pia na CCBRT, ambazo tuliziita NMB Marathon au nasema Mwendo wa Upendo, ambazo hizo mbio zitafanyika mwezi huu wa 9. Na katika hilo tulikuwa tumewaomba watu ambao wana nia njema waweze kuungana nasi, kwa sababu mbio hizi za Mwendo wa Upendo ambazo zinafanywa na NMB zina lengo la kusaidia matibabu ya wakina mama ambao wanapata changamoto za fistula. Na ndio maana tunashirikiana na wenzetu wa CCBRT. Kwa hiyo tulikuwa tumeomba kupata wadau mbalimbali ili waweze kutuchangia, na leo hapa katika tukio hili kuna wadau ambao wameungana nasi au mmeungana nasi, na tunashukuru kwa kuwa na moyo huo, na mmeonyesha pia kuguswa na hii sababu ambayo inatufanya sisi NMB na CCBRT kuwa na hii marathon ambayo inaelekezwa kwenye kuchangia matibabu ya mama zetu au dada zetu ambao wana changamoto za fistula. Niseme tena, tunashukuru sana wadhamini wetu ambao mmefika hapa leo, na kwa heshima ya kipekee, kwa niaba ya benki ya NMB ningependa kutumia muda huu kuwatambua mashirika yote ambayo yameungana nasi na kuwa wadhamini wetu katika mbio hizi za NMB Marathon kwa mwaka 2021 au Mwendo wa Upendo. Na kampuni hizo ni kama zifuatazo. Tunao Sanlam Life Insurance pamoja na UAP Insurance ambao wao ni wadhamini wetu wakuu, kwa maana ya walikuwa kwenye lile daraja la juu kabisa. Lakini tunao Alliance Life Assurance ambao ni Platinum. Tunao Jubilee General ambao wao ni Gold. Lakini tunao pia Toyota, Britam Insurance, Coca-Cola, Reliance Insurance pamoja na Alice, wao pia wako kwenye hiyo gold category. Tunao Jubilee Life Insurance na Metropolitan General Insurance, hao wako kwenye kundi la bronze. Na tunao EFM Radio, wao kama media partner. Kwa hiyo wao watatusupport in kind kwa kutumia hiyo media house yao. Na pia mwisho kabisa tunao SGA Security Tanzania ambao pia watatusupport in kind kwa maana ya kutupa facilities au kutupa ulinzi wakati tutakuwa tunaendesha hizo mbio. Kwa niaba ya waandaaji wa NMB Marathon na benki ya NMB kwa ujumla, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu wote mliojitoa, kwa sababu ukiangalia hizi ni kampuni nyingi ambazo zimeweza kuitikia, na sisi kama benki ya NMB tunasikia faraja sana kuwa tunaungwa mkono na kampuni nyingi kiasi hiki katika hili swala ambalo tunakwenda kulifanya. Lakini maana yake hizi kampuni pia zitakuwa zimeshiriki katika kurejesha tabasamu na matumaini ya kina mama wanaosumbuliwa na fistula. Na kwa michango ambayo tumepokea mpaka sasa hivi, nao furaha kutangaza hadi leo tumepata udhamini wa kiasi cha shilingi milioni 226. Ni hela nyingi. Ni hela nyingi. Lakini kama mnavyojua pia malengo ya hizi mbio za NMB Marathon kwa mwaka huu ya kupeleka matibabu kwa ajili ya mama zetu wenye changamoto ya fistula, lengo letu ni kukusanya bilioni 1 katika miaka, tulisema katika miaka 4, lakini tutafurahi kama tukiweza kukusanya kwa haraka. Inawezekana tukakusanya kwa miaka 2 au Mungu akijalia pia hata kwa mwaka mmoja, ili tutakapokuwa tukiendelea katika marathon nyingine labda tuangalie tena changamoto nyingine ambayo inaikumba jamii yetu.
Lakini pia nipende kuendelea kuwakumbusha kuwa uandikishaji kwa wale ambao wanataka kushiriki mbio hizi au wanataka kushiriki katika kuleta tabasamu kwa wakina mama au dada zetu ambao wana changamoto hii ya fistula, kwamba waendelee kujiandikisha. Kwa kujiandikisha kwako ndipo unaweza kuchangia kuleta tabasamu na kwa mama hawa, na tunaamini kwa kufanya hivyo pia utabarikiwa, kwa sababu kusaidia watu ambao wana changamoto, nadhani kwa imani zetu mbalimbali ni kitu ambacho kinatuletea baraka. Na sehemu ambazo watu wanaweza kujiandikisha ni, nirudie tena, ni Msasani katika karibu na NMB branch, kuna Tegeta, Mlimani City jirani na KFC, pamoja na Mtana Bar iliyoko karibu na kanisa la St Peters. Pia tumeongeza vituo vya usajili Dodoma pamoja na Zanzibar. Dodoma makao makuu, lakini Zanzibar pia kuona pia upande wa pili wanaweza pia wakashiriki pia kikamilifu. Kwa wale ambao tayari wamejiandikisha, basi tuendelee kujiandaa, tuendelee kujifua kwa kufanya mazoezi ili ifikapo siku hiyo ya NMB Marathon, mwendo wa upendo, ambayo sasa tarehe imekwenda, tumeipeleka tarehe 25 Septemba. Tarehe 25 Septemba. Mwanzoni ilikuwa tarehe 18, lakini tumepeleka tarehe 25 Septemba na tumeamua kusogeza mbele kwa sababu tumeona watu wengi walikuwa wanapenda kujiandikisha, na tulipokea maoni kwamba tungeweza kuongeza muda kidogo ili kuwapa fursa watu wengi zaidi kushiriki na NMB katika tukio hili au marathon hii ya mwendo wa upendo. Na mwisho kabisa nipende kusema kwamba tumeshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amekubali kushiriki katika marathon hii. Kwa hiyo yeye ndio atakuwa mgeni wetu rasmi siku hiyo ya tarehe 25 mwezi huu wa 9 au mwezi Septemba, ya ambapo mbio zetu zitaanzia pale Leaders Club Dar es Salaam kama ambavyo tulikwisha kusema. Na nichukue pia nafasi hii kusema kwamba wiki hii Jumamosi tutakuwa tunafanya route check. Tutakuwa tunafanya route, itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 11. Tarehe 11 tutakuwa tunafanya route check. Kwa hiyo ya kilomita 5. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wanaweza kushiriki katika zoezi hilo la kuangalia kwamba la kufanya hiyo route check kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 25 ambapo tutakuwa na mbio zetu hizi za mwendo wa upendo. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wote mliofika hapa. Tunawashukuru sana wadhamini wetu, tunawashukuru watendaji wakuu ambao mmefika, maofisa wa ngazi za juu pia ambao mmefika kutoka makampuni mbalimbali yaliyotusupport katika hili. Tunawashukuru sana, tunaheshimu ujio wenu hapa. Tunajua mna majukumu mengi, lakini mliona hili ni jambo ambalo ni jambo zuri la kushiriki. Baada ya kusema hayo, najua kuna wadhamini pia watapata muda mchache wa kuzungumza. Mimi niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.